Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kutoka kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tanzania. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi G kwa ajili ya kumaliza hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tayari klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuqualify, yani imeweza kusonga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, sambamba na US Monastir ambao wao wanatokea Tunisia, na wao pia tayari wameshaweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao wanataka kupata matokeo katika mchezo huu ili waweze kumaliza wakiwa kinara katika kundi hili D, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wao pamoja na US Monastir, yoyote yule atakayepata matokeo katika mchezo wake, kwa sababu Yanga yuko dhidi ya TP Mazembe huku US Monastir wakiwa dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo atakayepata matokeo vizuri atajiweka katika nafasi nzuri ya kuwa nafasi ya kwanza, na katika robo fainali atakwenda kukutana na mshindi wa pili kutokea kundi C, kundi B ama kundi A. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji matokeo ili kuweza kujiimarisha katika nafasi yao ya kileleni. Kwa sasa Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 3, wamedraw mechi 1 na kupoteza mechi 1. Yanga amefunga magoli 8 na yeye akiruhusu magoli 4. Yanga ana pointi 10 zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa kombe hili la shirikisho Group D. Lakini kwa upande wa TP Mazembe wao wako nafasi ya mwisho, wanaburuza mkia wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 1 tu na kupoteza mechi 4. TP Mazembe ana alama 3, na ikumbukwe mara ya mwisho timu hizi kukutana ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa kundi hili D wa kombe la shirikisho, na TP Mazembe aliweza kufungwa bao 3-1 dhidi ya Yanga, na ikumbukwe Yanga waliweza kutoa dozi nene kwa TP Englebert Mazembe. Sasa kuelekea katika mchezo huu, TP Mazembe wao wanaamini watakwenda kupata matokeo, huku TP Mazembe pamoja na Yanga ni mchezo ambao unavuta hisia, hususan kwa sababu inawakutanisha wachezaji katika kikosi cha Yanga ambao wengine ni raia wa Kongo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga atakwenda kushinda dhidi ya TP Englebert Mazembe, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu ni timu gani itaibuka na ushindi, na je ni ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Professor Nabi akifanya maongezi na waandishi wa habari kabla ya mchezo huu, ameweza kufunguka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Hili ni pigo zito kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu kuna nyota wao muhimu wanakwenda kukosekana katika mchezo huu ambao Yanga wanahitaji pointi 3 ili kuweza kujiweka kileleni mwa msimamo katika kundi D la kombe hili la shirikisho barani Afrika. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na majeraha ni mchezaji Bernard Morrison ambaye ameweza kuachwa nchini Tanzania. Mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Abu Twalibu Msheri. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na kadi mbili za njano ambazo zinawafanya kukosa mechi hii, basi ni golikipa Djigui Diarra, the screen protector, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Jumaa Shabani Sodaya Bemba, fullback ya upande wa kulia, atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na kadi mbili za njano. Na mchezaji mwingine ni Khalidi Aucho, Kiungo ambaye anaweza kucheza katika eneo la uzuiaji, yani kiungo nambari 6. Mchezaji huyu atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na kadi mbili za njano. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salumu almaarufu kwa jina la Feitoto, ambaye yupo katika mgogoro wa kimkataba na klabu yake ya soka ya Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Ni pigo kubwa sana kwa kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na orodha ya wachezaji hawa kukosekana. Je, kwa kukosekana kwa wachezaji hawa Mayele atatetema Kongo? Kama unaamini Mayele atatetema, comment hapo Mayele atatetema.